Kwa hiyo unapouliza kusema pale mtu anasema labda tuna delay, sio kwamba tuna delay. Tunafika pale tunasoma mazingira yaliyopo pale, na lakini ni zoezi ambalo linaenda kwa haraka sana.
Ni Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Njombe likielezea namna taratibu za kuzima moto zinavyotakiwa na kuzingatia kanuni za uzimaji wake. Kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Njombe, Inspector Joel Mwakanyasa, anashauri wananchi kuchukua tahadhari ya majanga ya moto na kutumia mbinu zinazotolewa na jeshi hilo.
Jeshi la Zimamoto kukabiliana na majanga ya moto inachukua tahadhari mbalimbali. Tahadhari ya kwanza kabisa ni kutoa elimu kwa wananchi namna ya kujikinga na majanga ya moto. Lakini tahadhari ya pili ni kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari kwenye majengo yote pamoja na sehemu zingine za wazi kama masoko, mashuleni, makanisani.
Rai hii inatolewa ikiwa ni siku 6 tangu kutokea kwa tukio la kuungua moto soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam na bweni la shule ya Kiislamu mkoani Morogoro.
Hapo kuna lita 8,000. Narusha lita 1,000. Sasa nikishaanza sasa nikaukuta moto ni mkubwa, mkubwa kabisa, ambao moto sasa nitakiwa nitumie pressure kubwa na huu moto upo juu uko mbali ili maji yaweze kufika, natumia pressure bar 4. Kwa hizi lita ngapi? Hizi lita 8,000. Sasa lita 8,000 nikitumia ambapo almost kwa dakika moja nitarusha lita 1200 na kuendelea. Ambazo lita 1200 na kuendelea nitatumia dakika ngapi hapo? Nitatumia dakika 3, dakika 4. Sasa nikitumia huo muda lazima ukifika wewe pale, kama uko unatembea kutoka wapi? Kutoka Gafiro unakuja airport, kivyovyote vile utakuta mimi nishaondoka na nyumba endelea kuungua. Kwa sababu pale hakuna maji, hakuna kisima cha maji, itabidi nikafuate maji wapi? Ruhuji. Sasa ninapoenda kufuata Ruhuji lazima moto huko utafanya utaongezeka. Kwa kilichopo kumbe inatakiwa wananchi sasa maeneo haya kuwe na miundombinu ya maji ambayo inaweza kutusaidia sisi tusiondoke eneo la tukio.
Aidha, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeanzisha vikundi vya wanafunzi kwenye shule ambavyo vinapewa elimu ya namna ya kuzima na tahadhari wanayoweza kutoa kwa wazazi wao.
Hizi clubs ni wanafunzi wale, kuna huku mashuleni kuna chama kinaitwa chama cha scout. Jeshi letu la Zimamoto limefanya muunganiko kati ya jeshi la Zimamoto na scout, ambao hao mascout wako shuleni. Sisi tunawatumia wale scout kuwapa elimu, na wale mascout ndio wawakilishi wetu kwa wanafunzi wengine huko mashuleni. Kwa hiyo wale sisi tunawapa elimu namna ya kujikinga na majanga ya moto na namna ya kutoa elimu ya moto mahala popote, kwa sababu wale ndio wanaokutana na wazazi, wanakutana na wananchi wengi.
Nao wananchi mjini Njombe wakizungumza na waandishi wa habari akiwemo Leonard Chungu wamesema Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linapaswa kuongeza vifaa vya kuzimia moto pindi majanga yanapokuwa yametokea.
Mimi nafikiri ni wafanyabiashara wenyewe kuongeza umakini na pia hao jeshi la zimamoto kuwa na wingi wa vifaa, yani vitendea kazi kwa ajili ya kusaidia kusave hayo masuala ya majanga ya moto.
Ni kwamba ili jeshi la zimamoto wajaribu kuwa na vifaa, kuwa jirani na pale tukio linapotokea.
Nikiripoti kutoka mkoani Njombe, mimi ni Michael Ngilangwa.